Kufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA, kazi inaendelea. Wakala wa barabara za vijijini na
Karibu mtazamaji katika kipindi maalum kinachoangazia mafanikio ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA katika mkoa wa Arusha. Serikali kupitia TARURA imeendelea kuboresha miundombinu ya barabara, madaraja na vivuko katika mkoa wa Arusha ili kuwawezesha wananchi kufikia huduma za kijamii na kukuza uchumi wao. Katika halmashauri ya wilaya ya Longido, TARURA inatekeleza mradi wa ujenzi wa daraja la Oltepes katika barabara ya Longido Sekondari Oltepes lenye urefu wa mita 10.6 kwa gharama za shilingi milioni 42 linalounganisha kata ya Olbomba na Longido. Ujenzi wa daraja hili utarahisisha shughuli za kijamii kama vile shule na hospitali na huduma za kiuchumi kama vile usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa diwani wa eneo hili na mhandisi wa mradi walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina mimi naitwa Ndiono Nangeresa, diwani kata Orbomba. Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana kwenye daraja la Oltepesi, kijiji cha Oltepesi, kata ya Orbomba. Nichukue tu nafasi hii kama diwani kuwakaribisheni sana, lakini nichukue nafasi hii pia kuishukuru serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fedha za kujenga daraja hili, ambaye awali tulikuwa tunapata matatizo mengi. Wananchi wa kata hii na kijiji walikuwa wanashindwa kwenda hospitalini kipindi cha mvua, lakini pia wanafunzi wanashindwa kwenda shule jirani ambayo iko kwenye kijiji cha Oltepesi hapo mbele, lakini pia walimu wa shule hiyo pia kipindi cha mvua walikuwa wanakaa mpaka zaidi ya wiki mbili kutokwenda shuleni. Hapa kuna korongo zaidi ya 3, lakini kuanzia sasa daraja hili limetengenezwa, hata mvua ikinyesha sasa hivi wananchi wanaweza wakafika manyumbani, lakini pia wanafunzi wanaweza wakafika pia shuleni, lakini pia walimu wangu sasa ambao wanalala Longido kijiji jirani wanaweza wakafika pia shuleni.
Wamama tulikuwa tunateseka sana. Siku ya ukiwa unajifungua unashindwa kwenda hospitalini, maana usafiri ni shida kwa hili korongo hapa, mpaka makorongo mengine yako karibu na nyumbani. Lakini sasa hivi tunavyoona daraja hapa tunafurahi wamama sana. Huku unasikia nani uchungu mpaka utafute usafiri kufika Longido ni shida sana. Tulikuwa tunatumia toyo. Toyo ikifika hapa haiwezi kupanda kwenda hospitalini. Kwa hiyo mama tunafurahi sana hapa kuona kutusaidia sana kujenga daraja.
Kwenye ujenzi wa daraja hili ni baada ya malalamiko ya wananchi, tumekuja tukafanya design, tukaandaa BOQ. Thamani ya daraja ni milioni 42. Daraja hili ni daraja la mawe. Hili daraja la mawe lina faida kubwa ya kupungua kwa gharama. Linapungua gharama karibu mara tatu. Lenyewe ni theluthi ya gharama ya daraja la zege. Kama hili tumejenga kwa milioni 42, lingekuwa kama ni daraja la zege lingekuwa milioni 128. Wananchi wameufurahia mradi huu na mradi wa barabara hii. Barabara kabisa haikuwepo, ni barabara ambayo tumeifungua upya. Na pia tunashukuru Mheshimiwa Rais katika bajeti yetu, tukiongelea kibajeti, tulikuwa tunakuwa na bajeti ya milioni 757. Bajeti iliyoongezeka ile bilioni 1,500,000 imeshatuwezesha kufanya kazi mara tatu ya kazi zilizoko huko nyuma. Kwa hiyo kazi sasa hivi zimeendelea kuongezeka na wananchi wameendelea kuikubali serikali iliyopo ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wa Arusha Jiji, TARURA wametekeleza ujenzi wa daraja la Esuri lenye urefu wa mita 17 lililogharimu shilingi milioni 335 lililopo katika barabara ya Esuri linalounganisha kata ya Olasite na Olmot. Umuhimu wa daraja hili ni kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji. Na hapa mhandisi wa mradi alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Mhandisi Albert Kyando, ni meneja wa TARURA wilaya ya Arusha. Hapa tupo katika mradi wa daraja la Esuri lililopo katika barabara ya Esuri. Daraja hili lina urefu kwa maana ya spani mita 17.
Lina upana wa mita 8.3 na lina depth kwa maana ya kina cha mita 18 mpaka kufikia kwenye level ya riverbed. Daraja hili kama limegharimu kiasi cha shilingi milioni 337, lakini kazi zilizofanyika hapa ilikuwa ni kuondoa kivuko kilichokuwepo cha watembea kwa miguu, lakini pia kufanya blasting na excavation kwenye riverbank kwa ajili ya abutment. Na kwa ujumla material yaliyotumika, tumetumia nondo zaidi ya tani 28, lakini pia tumetumia zege kwa maana concrete class 30 kwa ajili ya ujenzi wa abutment, nguzo, beam pamoja na deki. Vipimo vya beam ni kina cha 0.885 mita, ina upana wa 0.5 na ina urefu wa mita 17, na hizi beam ziko 4, lakini deki na kina cha 0.2 na upana wa mita 8.3.
Pia TARURA imetekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Themi Viwandani yenye urefu wa kilomita 1.4 iliyogharimu shilingi bilioni 1.1 ili kuwezesha usafirishaji wa bidhaa za viwandani kwa urahisi. Katika halmashauri ya wilaya ya Arumeru, serikali kupitia TARURA imetekeleza miradi miwili. Mradi wa ufunguzi na ujenzi wa barabara ya Ndiyogi Olkola Mamsa yenye urefu wa kilomita 3.1 kwa gharama za shilingi milioni 135 inayounganisha kijiji cha Olkola, Lemanyata na Lenjari. Umuhimu wa barabara hii umewawezesha wananchi kufika hospitali kupata huduma kwa urahisi tofauti na hapo awali. Tuwasikilize baadhi ya wanufaika wa mradi huu, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina yangu naitwa Ezekiel Nenzo Laiza, diwani kata ya Lemanyata. Katika kata yetu tulikuwa na changamoto kubwa sana, kwanza ya daraja kubwa la Kalavat. Lakini namshukuru Mungu imeshatengenezwa kwa ajili ya kuleta muunganiko kati ya kituo cha afya kata ya Lemanyata, kijiji cha Lemanyata na kijiji cha Rukokola kwenda kituo cha afya. Nachoshukuru tumeshatokana na changamoto kubwa hilo. Jambo lingine la pili, tulikuwa na changamoto kwa ajili ya barabara kutoka Mamsa kwenda kituo cha afya. Wananchi walikuwa wanateseka sana, lakini kupitia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan tumepata bahati nzuri kwa ajili ya TARURA kututengenezea barabara ambayo tulikuwa na changamoto kubwa sana, na mpaka sasa hivi barabara kutoka Mamsa mpaka kituo cha afya imekuwa nzuri. Tumetengenezewa barabara kwa njia ya moram ambayo sasa changamoto hiyo imeshatoka. Kwa hiyo niwashukuru sana TARURA waliosimamia barabara hii kutoka Mamsa mpaka kituo cha afya. Jambo lingine ni washukuru wananchi wa Rukokola kwa jinsi walivyotoa ushirikiano, hatujapata usumbufu wowote katika kata yetu wakati barabara inatengenezwa.
Binafsi naishukuru serikali kwa jinsi ambavyo inaleta kipaumbele cha barabara katika kata yetu ya Lemanyata. Mwanzoni tunapata shida, hata mgonjwa kufika kituo cha afya ilikuwa ni changamoto, na pia watu walikuwa wanachelewa kwa ajili ya changamoto. Mtu kuja hospitalini atawaza apitie njia gani, lakini kupitia barabara hii inarahisisha na inarahisisha kwa mama wajawazito kufika kwa wakati. Kwa hivyo mimi kama mganga mfawidhi naishukuru serikali na rais wetu, asanteni.
Mradi mwingine ni ujenzi wa daraja la Poli lenye urefu wa mita 12 ambalo limegharimu shilingi milioni 171 na linaunganisha kata za Aheri, Singis, Poli na Songoro.
Jina langu naitwa Mhandisi Julius Kaya, meneja wa TARURA wilaya ya Arumeru. Hapa tulipo ni kati ya kata ya Poli pamoja na Singisi Sela. Daraja hili unaloliona lilijengwa kwa gharama ya shilingi milioni 171, fedha kutoka na fedha za jimbo. Awali kulikuwa na shida sana hapa. Kulikuwa na daraja dogo la mita 4. Hili tulilojenga sasa hivi ni la mita 12 ndani kwa ndani. Kulikuwa na tatizo kubwa sana kwa sababu lilizolewa, wananchi walikaa takriban miaka mitatu hawana sehemu ya kupita. Daraja hili limejengwa kitaalamu sana kama unavyoliona. Hapa lina uwezo wa kubeba tani 30 kama unavyoliona, na daraja hili kwa kweli limewafaa sana wananchi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kazi nzuri aliyotufanyia hapa. Awali ilikuwa hali ngumu sana.
Kulikuwa na matatizo mengi sana kwa sababu daraja hili lilipoharibika watu walikuwa wanakufa sana. Kuna mzee mmoja hapa alikufa, kuna na mwingine alianguka na pikipiki. Kulikuwa na hali ngumu sana. Watu wanaenda sokoni kwenye huduma za kijamii walishindwa kabisa kuendelea na maisha. Hili daraja tuwashukuru viongozi wote vile vile wa mkoa na hasa mainjinia wa TARURA kwa vipaji vyao. Daraja hili wameonyesha vipaji vyao vizuri. Hili daraja ni kiunganisho kizuri cha Wameru hapa, kwa sababu tarafa hii ya Poli walihitaji hili daraja. Kuondokewa kwa hili daraja ilikuwa ni huzuni sana, walisikitika sana. Na hili daraja lilipozinduliwa tarehe 24 mwezi wa 6, tuliona nyota njema huonekana asubuhi.
Najivunia kuwa miongoni mwa wahandisi walio design daraja hili la Poli ambalo lina upana wa mita 6 na urefu wa mita 12 ambalo linawasaidia wanakijiji wengi katika shughuli zao za kiuchumi.
Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Monduli, mradi uliotekelezwa ni wa ufunguzi wa barabara ya JKT Oljoro, Mohita, Lolkisare kwa kiwango cha changarawe iliyogharimu shilingi milioni 194.7 yenye urefu wa kilomita 13.9 inayounganisha kata ya Mohita na Lolkisare ili kuwawezesha wananchi katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Na hapa tulipata fursa ya kuongea na mwananchi na mheshimiwa diwani pamoja na mhandisi wa mradi huo. Nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Engineer Janet Erasto, ni meneja wa TARURA wilaya ya Monduli. Hapa tulipo kwenye barabara inaitwa JKT Oljoro Moita Lokisale. Hii barabara ina jumla kilomita 21. Lakini kwa mwaka wa fedha 21/22 tumetengeneza kilomita 13.9 kwa gharama ya shilingi milioni 194 na laki saba. Hii barabara mwanzoni ilikuwa inapita maeneo haya ambayo ni Tindiga, ni mbuga. Kulikuwa hakuna barabara, ilikuwa ni mapalio ya ng'ombe. Lakini tulipopata fedha za tozo chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akatupatia fedha, tukaamua kudesign sisi kama TARURA. Tukapata barabara hii ambayo ina kilomita 13.9, tumeichonga na kuweka changarawe. Hii barabara ina manufaa kwa maeneo haya kwa sababu kwanza inaunganisha kata mbili, kata ya Moita na kata ya Lokisale. Pia barabara ni muhimu kwa shughuli za kijamii na za kiuchumi.
Kwanza kwa kweli nishukuru kwamba baada ya barabara hii kufunguliwa imeweza kusaidia sana wananchi wa kata ya Moita kuunganisha kijiji kwa kijiji, kuunganisha kitongoji kwa kitongoji. Na kwa kweli kabla hii barabara haijafunguliwa huwezi kabisa, wananchi hawezi kutoka kwenda sehemu nyingine wakati wa mvua. Mvua ikinyesha kwa kweli watu hawawezi kutoka nyumbani kwa sababu udongo wetu huo ni mweusi, ukileta gari hapa inakwama, huwezi kutoka. Lakini baada ya barabara hii kufunguliwa na kutengenezwa kwa kiwango cha moram, kwa kweli sasa hivi wananchi wanaishukuru, wanaenda kwenye huduma zao wakati wowote, wakati wa jua na wakati wa mvua.
Kinoto faida amu ore etaa tenemuoyu oltung'ani netaa kitum usafiri naya iltung'anak mpaka ewueji nelakua te sipitali. Nikinoto amu etaa teneyauni enkare nikinoto enkare etelelia
Sawa.
metaa kinoto tukul.
Wenkai kanyoo enkai nitejo kanyoo enkai igira anapie irpaek, anapie ndaikin osokoni?
Ore irpaek kinapita toongarrin mekure egol naleng'.
Sawa.
Ee.
Basi anasema kweli anashukuru kwamba anamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan maana baada ya barabara kutengenezwa imesaidia sana hata wagonjwa wakipigia simu text kutoka Arusha ni rahisi kufika kwa gharama ndogo na kuja kumchukua mgonjwa. Lakini la pili anasema kwa kipindi cha kiangazi kwamba wakikodisha gari maji kutoka gari kutoka mjini kuleta gari hapa anafika kwa urahisi kwa sababu barabara imekuwa mzuri. Lakini pia anasema kwa maana ya mazao wakati wa mvua wakivuna mazao yao ni rahisi sana magari kufika hapa na kuwapeleka na kupeleka mnadani. Na hata hivyo hivyo anasema sasa hivi haisi inakuja mpaka hapa kutoka Morombo kwa maana Arusha hadi hapa. Kama angai kanyo kama kanyo karelelia be kama ambe ngar muhene loro ne oja andai kanyo nauli
Ore nauli tenewueji naa 5,000.
te haisa nake tene o hapa metii barabara.
Ee tene. Ee. Ore apa metii orbaribara naa 6,000.
Sawa, anasema kwa mfano sasa hivi baada ya barabara kutengenezwa, nauli ya high school kuja mpaka hapa ni 5,000 au mpaka 4,000. Lakini tofauti na zamani high school kufika hapa ni 10,000 kwa nauli ya mtu mmoja.
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea barabara huu, na barabara huu ina kazi mbili. Moja, kwanza imetutengenezea barabara ambayo inatufanya sisi tupate mapato katika vijiji na halmashauri ya wilaya Monduli. Lakini la pili, barabara hii imetusaidia kwa ajili ya zahanati zetu zilizoko vijijini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututengenezea barabara hii kwa sababu tumeona umuhimu sana. Asante sana.
Katika halmashauri ya wilaya ya Karatu, miradi iliyotekelezwa na TARURA ni pamoja na ujenzi wa daraja la Endala katika barabara ya Endabash Manyara lenye urefu wa mita 40 iliyogharimu shilingi milioni 599 ili kuwezesha shughuli za kiuchumi na za kijamii. Daraja hili linaunganisha kata ya Rotia, Endabash na Endamarariek. Hapa napo mwananchi, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Karatu na mhandisi wa mradi walipata nafasi ya kuzungumza.
Kwa majina mimi naitwa Mhandisi Msetu Naidie Madara, ni meneja wa TARURA wilaya ya Karatu. Hapa tulipo tuko katika kijiji cha Endala. Endala ni kijiji katika kata ya Endamarariek ambayo serikali imeweza kujenga daraja hili la mita 40 kwa maana ya spani yake. Ni daraja kubwa sana, mita 40 kwa kiwango cha zege ni daraja kubwa sana. Kabla ya hapo kulikuwa na changamoto nyingi ambazo tunaziona hapa. Kimsingi kulikuwa na solid drift ambayo ilishindwa kufanya kazi kulingana na kiasi cha maji kwa maana kiu iliyokuwepo katika maeneo haya. Na mwisho wa siku tukaona ni vyema kufanya jitihada zinazowezekana kufanya design ya daraja hili, na tukafanikiwa kufanya design na hatimaye serikali ikatoa fedha. Na kimsingi kwa sasa hivi wananchi wa vijiji mbalimbali kwa maana ya kuanzia kata ya Rotia kwa maana ya Manyara, kata ya Endabash wanafurahia, na hii barabara ina shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zinaendelea. Kama tunavyojua wananchi wa Karatu ni wakulima, kwa hiyo hili daraja limekuwa ni msaada sana. Lakini pia tuna shughuli za kiuchumi nyingine za kijamii kwa maana ya shule ziko, tuna shule huku na tuna shule huku. Sasa kipindi ambacho kabla hili daraja, manake wananchi au vijana ambao wanasoma walikuwa wanashindwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa sababu pindi ambapo kunakuwa na maji hapa ya mvua kwa maana ya mafuriko. Lakini baada ya kufanikiwa kujenga daraja hili, wananchi wanafurahia na wamesahau kabisa lile tatizo ambao walikuwa wanalikutana nalo kipindi cha mvua katika eneo hili.
Huu ni mradi ambao kwa kweli wanakijiji, kila mwanakijiji hapa akifika hapa haamini macho yake kwamba kitu kama hiki kimeweza kutokea katika kijiji chetu. Ni mradi wa kwanza kabisa ambao umemgusa kila mwanakijiji, kwa sababu ukiangalia kijiji hiki hapa, huduma za wanakijiji hapa wanazipata kutoka kule Karatu. Hapa kuna huduma za afya ambazo kuna zahanati tu hapa. Akiwepo mgonjwa hapa anatakiwa apelekwe hospitali ya Karatu kwa usafiri wa gari, ambapo kutoka hapa mpaka Karatu ni kilomita 25 mpaka kilomita 30 kwenye hospitali ile ya Karatu Lutheran. Kwa hiyo fikiria kwamba sasa una mgonjwa alafu mvua imenyesha ndio mto umejaa, huyo mgonjwa utamfanyaje? Kikubwa kingine, kama watoto wawili walishapoteza maisha hapa kwa sababu ya kwenda shuleni. Wengine wanaishi huku, mto ukijaa watoto wanajaribu kuvuka na wengi wawili walishapoteza maisha kwa sababu ya mto huu kujaa. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tunasema asanteni sana. Huu ni mradi ambao hata ungemuuliza mwanakijiji yote, kwanza wanakijiji wenyewe wanashangaa, hawaamini kwa sababu ni mradi pekee ambao umetekelezwa ndani ya kijiji hiki.
Mradi wa pili ni ujenzi wa barabara ya Karatu kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 0.735 kwa gharama za shilingi milioni 500. Barabara hii hapo awali maji yalikuwa yakiingia katika makazi ya watu. Kwa sasa baada ya ujenzi wa barabara ya lami, adha hiyo imekwisha.
Tulipata nafasi ya kuzungumza na meneja wa TARURA mkoa wa Arusha, naye alikuwa na haya ya kusema juu ya utekelezaji wa miradi ndani ya mkoa wa Arusha.
Naitwa Mhandisi Linus Laurian Sanya, ni meneja wa TARURA mkoa wa Arusha. Mkoa wetu wa Arusha una mtandao wa barabara wenye jumla ya kilomita takriban 5130. Kati ya hizo kilomita 122 ni barabara za lami, kilomita 1600 ni barabara za changarawe na kilomita 3300 ni barabara za udongo. Barabara hizi kwa aina zote hizi za barabara tunazigawanya katika matumizi matatu, kwa maana barabara nzuri, zenye wastani na zile ambazo tunasema ni mbaya, ambazo hazipitiki kwa mwaka mzima wote. Barabara ambazo ni ziko kwenye hali nzuri ni karibia asilimia 17.4 na barabara ambazo ziko kwenye hali ya wastani ni karibia asilimia 30.4 na barabara ambazo ni mbaya kwamba zinapitika kwa shida especially kipindi cha mvua ni karibia asilimia 52.2. Kutokana na wingi huu wa barabara hizi ambazo hazipitiki vizuri ambazo nyingi ni za udongo, ilipelekea serikali kuona umuhimu wa kuongezea TARURA budget kutoka bajeti ya mwaka wa fedha 2020 2021 ambayo ilikuwa ni bilioni 8.2 mpaka kufikia bajeti ya sasa hivi karibia bilioni 19.9 ambayo ni ongezeko karibia mara mbili ya bajeti ambayo ilikuwepo. Changamoto iliyokuwepo kubwa ni kwamba barabara nyingi za udongo ndo zinazoleta vurugu na malalamiko kutoka kwa wananchi, lakini kutokana na ongezeko la bajeti tuna uhakika barabara hizi zitakuwa zinapitika ndani ya miaka miwili, zitakuwa zinapitika vizuri kabisa, kwa sababu kazi kubwa ya TARURA ni kufanya matengenezo na kuwezesha mpitiko. Kutokana na ongezeko hili, sisi TARURA kwa maana ya mkoa wa Arusha hatuna budi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake mahususi ambayo yalipelekea kuongeza bajeti yetu kwenda karibia mara mbili ya bajeti ambayo tulikuwa tunaipokea hapo awali.
Naye mkuu wa mkoa wa Arusha alihitimisha kwa kuzungumzia miradi iliyotekelezwa na TARURA katika mkoa wa Arusha.
Katika mkoa wetu wa Arusha, TARURA wanafanyia kazi barabara takriban kilomita 5130 na tumeona mabadiliko makubwa kwa maana ya kazi nyingi zimefanyika kwenye wilaya. Kwa hiyo kila eneo unaona hapa Kijenge mpaka Ngulelo takriban kilomita 3 barabara ya lami, na maeneo mengi, maeneo ya viwandani kule Themi tumeona kuna barabara zimejengwa kwa sababu ya kuwezesha uchumi wa viwanda uweze kushamiri na uweze kuleta mchango mkubwa zaidi kwenye uchumi wetu. Tunamshukuru sana wana Arusha, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu, kwa kazi kubwa anayofanya. Mheshimiwa Rais kupitia vyanzo mbalimbali, tozo ambazo serikali inakusanya, matumizi yake yanaonekana wazi wazi, faida zake zinaonekana wazi wazi. Hii ni sekta ya miundombinu tu. Miundombinu ni sekta muhimu sana kwa sababu ndio kama mishipa ya damu ya uchumi, kwamba gharama hata za kimaisha, gharama za uzalishaji, eneo kubwa linaloongeza gharama za bidhaa ni kwenye usafirishaji. Na unapokuwa na miundombinu bora zaidi, maana yake hata uwezo wa uchumi kuweza kwenda kwa kasi zaidi unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo uwekezaji unaofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita kwenye eneo hili la TARURA, tunaona mabadiliko makubwa sana. Maeneo haya barabara mpya zinawekwa, taa za barabarani na marekebisho ya barabara za zamani yanafanyika kwa nguvu sana. Tumekuwa karibu na TARURA kuhakikisha kwamba kazi hizi zinafanikiwa kwa kiwango cha juu sawa na ile nguvu ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu akisimamia awamu hii ya sita anafanya. Asanteni sana.
Ndugu mtazamaji, na hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki maalum, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Shukrani kwa wote waliofanikisha kipindi hiki na shukrani za pekee zikuendee wewe uliyetazama kipindi hiki. Mpaka siku nyingine, kwa heri na asante.
TARURA kufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA, kazi inaendelea.